Jua kwamba wengi wetu tunampenda sana Manyanya, lakini hiki ninachokwenda kukisema kama nitakukwaza ni kuombe msamaha tu. Hivi Manyanya alikuwa akimlalamikia Leila kama nani kwenye hii nyumba? Kama mme au kama nani? Kwa sababu hiki kitu alitakiwa kukifanya Mr. Kawina, yani yeye ndo mtu ambaye alitakiwa kuumia zaidi kutokana na kwamba mke wake amemchiti na kupata mtoto na mwanaume mwingine. Sasa nafikiri kwamba wengi wanashindwa kuelewa ni kwa nini Manyanya leo amekuwa mkali kama mbogo kwa Leila, kutaka kujua hiyo mimba ni ya nani, hali ya kwamba ni mimba yake. Na kitu ambacho nafikiri kwamba wengi walimuona Manyanya kama chizi ni pale aliposema tu kwamba wewe humu ndani hujawahi kutoka, mimi ninashinda hapa na mme wako si aliyekupa mimba. Sasa ni nani ambaye amekupatia mimba na hiyo mimba umeipata hapa hapa? So huyo mtu ni nani? Sasa mimi nikajiuliza, kwani Manyanya alifikiri kwamba humu ndani kuna panya ambaye ana uwezo wa kumpatia ujauzito Leila? Kwa sababu yeye ndo aliyekuwa akibaki humu ndani. So nafikiri kwamba asingetumia nguvu kubwa kwenda kutafuta madaktari kupima afya yake kujua kwamba ana uwezo wa kuzalisha ama ana uwezo wa kutungisha mimba. Lakini pia nisikilize kwa umakini, tuache kwanza kuchambua kuhusiana na hiki kinachoendelea, lakini nafikiri kwamba kuna kitu kingine ambacho nimepata kujifunza na wewe unaweza ukajifunza. Unajua kuna madaktari wengine ndio ambao ni chanzo kikubwa cha ndoa za watu kuharibika. Sasa unavyomwambia mwanaume amekuja kupima kuhusiana na uzazi ama amekuja kupima kuangalia kwamba ana uwezo wa kutungisha ujauzito, sasa wewe ukamwambia kwamba ndugu yangu, yani uwezo wako wa kutungisha ujauzito ni mkubwa, yani kimoja tu imo, yani kimoja tu imo. Hii inamaanisha nini? Hii unamfanya mwanaume ajihisi kwamba yeye ni mwanaume aliyekamilika, moja kwa moja atakwenda kufanya majaribio kwenye wanawake za watu. So hiki kitu nafikiri kwamba mganga amezingua sana, lakini at the end of the day ni kazi yake, ni taaluma yake, lazima amwambie ukweli mteja wake ama mgonjwa wake. Naam, kipi ambacho kinakwenda kufuata episode inayofuata, yani episode ya 38 to episode ya 39? Moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kuviona ama kuvishuhudia mwishoni mwa episode ni kwamba Manyanya alikwenda kupima uwezo wake wa kutungisha ujauzito. Sasa daktari akamwambia kwamba sperm mobility yake iko vizuri, yani mbegu zinaweza zikasafiri haraka zaidi na kufanya kazi ya kutungisha mimba. Lakini pia daktari akatia chumvi zaidi akasema kwamba yani yuko vizuri, kimoja tu anaweza akapata nini, anaweza akazalisha katoto. Sasa hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba Manyanya kilimpa furaha kubwa, na moja kwa moja episode inayofuata tutaona ni kwa kiasi gani Manyanya atakuwa na furaha na Leila, lakini pia moja kwa moja Leila atakwenda kujua kabisa kwamba Manyanya anampenda kwa kiasi gani, kwa sababu angekuwa ni mwanaume mwingine hapo angeluka, yani angeondoka kabisa kusema kwamba sasa nimeshakapatia kama mwanamke kabosi mimba, sasa humu ninafanya nini kama sio kusubiri kuuawa, acha niondoke. Lakini kwa kuwa Manyanya atarudi kwa furaha na bashasha kumwambia Leila ya kwamba ninaomba msamaha kwa kile nilichokufanyia, nilikuhisi vibaya ya kwamba huenda ulitembea na mwanaume mwingine, kumbe ukutembea na mwanaume mwingine, ulitembea na mimi tu, moja kwa moja umebeba kiumbe changu. So nafikiri kwamba hii furaha kama atashia na Leila, Leila atasahau machungu yote anayopitia kwa wakati huu kutokana na kipigo pamoja na manyanyaso anayoyapata kutoka kwa Kawina. Lakini pamoja na kwamba wao wanakwenda kupata furaha hii, nafikiri kwamba hii itakuwa ni furaha ya muda mfupi, lakini at the same time tuone ni kiasi gani Mwamba Kawina amepata kuumia kutokana na hiki kilichotokea kwa mke wake. Lakini mke wake ameshatoa sababu ya kwamba huyu mtoto ama huu ujauzito aliupata alipokwenda msibani, moja kwa moja alikutana na kijana na walifanya mara moja tu, tena kwa bahati mbaya. Aliposema hivyo tu Mr. Kawina alimwachilia na kuamua kuondoka zake, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba ule upole unaweza ukauona kwamba ulikuwa ni wa kawaida, lakini amini usiamini kwamba siku zote mwanaume anapokuwa ameumia ama siku zote mwanaume anapopitia hali kama hii hapa ya kudhalilika, huweza kufanya jambo lolote lile. So Kawina anatakiwa kutumia mawazo ama anatakiwa kutumia maamuzi ya busara ili asije akafanya vitu vingine vibaya akamuua mke wake, kwa sababu anaamini kwamba hii ni aibu, ikitoka nje itakuwa ni fedhea kwa upande wake kama mwanaume. Na tukizungumzia ile concept ya sini kubwa kabisa ambayo nafikiri kwamba ilikuwa ni best scene kwa upande wangu ni kwamba Manyanya alikosea kidogo. Nafikiri kwamba kama Kawina angetumia akili angegundua kwamba mke wake Leila hajamwambia ukweli ya kwamba ile mimba aliipata siku aliyoenda wapi msibani kwao. Nafikiri kwamba maamuzi aliyoyafanya Kawina yalikuwa ni mazuri kumfuata Manyanya, lakini pia ni vile tu hajatumia akili kubwa kugundua kwamba Manyanya ndiye aliyeweza kumpatia nini, kumpatia ujauzito mke wake, kwa sababu Manyanya alimwambia kwamba blaza, unanichanganya, yani ukileta huu mchanganyo Niletea, tutachanganyikiwa wote kwa pamoja, kila mtu achanganyikiwe kwa wakati wake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba wote wanapitia kitu kimoja, ila ni vile tu kila mtu anatakiwa aumie kwa upande wake ama aumie kwa wakati wake. So Kawina angeyafikiria zaidi maneno ya Manyanya, angegundua kwamba hili lijamaa la ndo liliweza kumla mke wangu mpaka likampa ujauzito, kwa sababu inaonekana situation ninayopitia mimi hata lenyewe lijamaa linapitia hayo mawazo ninayoyapitia mimi. Sasa pia tukiachana na huku kwa Manyanya na mwamba Mr. Kawina, nafikiri kwamba siku ambayo mmoja kati ya huyu Lati ama wengine mnamuita Latifa pamoja na Mudi Mzungu paka la baa, nafikiri kwamba siku ya kuachana kwao iko mbioni na inakaribia kabisa, na iona hiyo hapo iko karibu. Unajua ni kwa nini ninasema hivyo? Hivi ulisikia jinsi ambavyo Mr. Mudi Mzungu aliumia pale tu ambapo Latifa alimwambia kwamba hawezi kumpatia tunda kwa sababu tunda lake liliumizwa kipindi ambapo alikuwa akifanya mapenzi na mzee. Mzee alimfosi akafanya mapenzi yeye bila kuridhia, so ilikuwa kama anabakwa. Sasa angalia jinsi ambavyo Latifa hatumii akili yake pale anapokuwa na mpenzi wake Mr. Mudi Muzungu. Hivi unamwambiaje mpenzi wako ya kwamba jana fulani bini fulani aliniingia maungoni, yani alinifanya hivi na hivi na hivi? Sasa unafikiri kwamba wewe ungekuwa ni Mudi Muzungu ungefanya maamuzi gani? Mimi ningekuwa Mudi Muzungu ningeanza kumkumbuka Joa mdogo wa mpenzi wangu. Kwa sababu gani? Joa alishaniambia kwamba haya mapenzi hayatadumu hata siku moja, kwa sababu huyu ni mwanamke wa mtu mwingine, tena mzee, kuna siku mtachokana. Nafikiri kwamba hayo maneno aliyoyasema Joa kwa wakati huu yameanza kutimia, na Mudi Muzungu episode zinazofuata, nikimaanisha kwamba episode ya 38 to episode ya 39, ataanza kumchoka Latifa kutokana na hiki kinachoendelea. Unajua kushare na mwanaume mwenzako, tena sio mwanaume, mzee mzee tena, nafikiri kwamba huenda anatumia dawa, inauma vibaya mno. So nafikiri kwamba Mudi atakuwa ameumia kwa kiwango kikubwa. So this time furaha yake ya pekee ataipata kwa nani? Ataipata kwa Joa. So nafikiri kwamba yanayokuja kutokea episode inayofuata 38 au 39, tutakwenda kuona ni kwa namna gani Mudi ataanza kujirudi kwa nani? Kwa Joa. Hicho ndo kitu ambacho mimi ninafikiria kitakwenda kutokea. Je, wewe unafikiria nini? Kupitia comment dondosha hapo chini tuandikie ni kipi ambacho unafikiri kwamba kitakwenda kutokea kati ya Latifa pamoja na penzi la Mudi. Unafikiri kwamba mapenzi yao yataendelea kudumu mpaka wapi? Lakini pia unafikiri kwamba Joa atapata nafasi ya kudeti na Mudi Muzungu? Lakini pia vipi kuhusiana na Mwamba Rameo kumwambia ukweli Mwamba Mr. Madevu kuhusiana na kile ambacho Kisinza alimfanyia mke wake kwenye gari? Sasa hapa ndipo tumepata picha ya kwamba Mwamba Mr. Rameo alitaka kumpiga mke wake na Madevu kwa ushahidi ambao hauna maana, yani picha haikuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba Kisinza alikuwa akifanya mapenzi na mke wake Madevu hawa. So nafikiri kwamba this time Mr. Madevu atausikiliza ushauri wake Mwamba Rameo na kwenda kumfukuzia mke wake ili ajue kwamba ni kwa nini aliweza kumsaliti. Lakini pia huenda hapo tulipokuwa tukimuona Madevu tulikuwa tukimuona kama vile ni kweli ameyasikiliza maneno ya Rameo, kumbe alikuwa anatokea sikio moja yanakwenda sikio jingine, na hii ni kutokana na kwamba Mwamba Madevu ameshikwa akili na mke wake, anaamini kwamba mke wake siku zote hawezi kumfanyia ujinga kama uapa, lakini akumbuke ushauri wa rafiki yake alishawahi kumwambia kwamba kama mke wake hamsumbui swala la kumpatia kidogo ama hamsumbui swala la kufanya tendo la ndoa, anatakiwa kujiuliza kwamba mke wake ni kipi ambacho kinamfanya asiwe na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Je, ni kazi au ni nini? Au kuna mwanaume mwingine ambaye anafaidi? So nafikiri kwamba kama atakumbuka maneno ya rafiki yake Madevu, ataamini maneno anayoambiwa na Rameo, kitu kama hiki hapa. So nafikiri kwamba kinachokuja kutokea episode ya 38 to episode ya 39 kitakuwa ni kikali zaidi, so hutakiwi kumisi hata mara moja. Lakini pia nafikiri kwamba kuna kitu cha kujifunza kupitia sini hii hapa ya Mwamba Mr. Mwanji Boy pamoja na Violet. E bwana, kama upendwi siku zote unatakiwa uamini kwamba upendwi, na Mwanji Boy alishajaribia kwa sababu aliingia vibaya kwa Violet, alimbaka kiutani utani bila kujua kwamba kumbaka huku kunaweza kukamfanya ampende zaidi deeply Mama Violet. So nafikiri kwamba kinachotokea kwa upande huu this time he is in love, he is deeply in love, yani anampenda kweli na sio utani wa kwamba anataka kulala naye tu. No, Mwanji Boy amependa this time. Sasa kuna kamsemo ambako wazungu wao wanasema kwamba if you love something let it go, if it comes back It is yours. If it doesn't, it never was. Yani kama unakipenda kitu kiache kiende, kama kikirudi basi ni cha kwako, kama kisiporudi basi ujue kamwe hakijawahi kuwa cha kwako. So nafikiri kwamba haka kamsemo kama atakatumia vizuri Mr. Mwanji Boy atakuja kuishi maisha mazuri, lakini this time lazima atakuwa stressed out kwa sababu amependa sehemu ambayo hapendwi. Na this time nimeona kabisa kwamba Violet hayuko na mood ya kudeti na mwanaume yoyote yule, kwa sababu hata mwamba Mr. Jordan aliweza kumfukuza, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Violet huenda ana undergo something like nani wanasemaje ile kitaalam. Nafikiri kwamba kama tutampata Manyanya atatuambia kitaalam hii swala la kutopenda tena inaitwaje, baada ya kupenda na kupitia maumivu mengi kwenye mapenzi, then at the same time unaona kabisa kwamba hapa ni ujinga kupenda tena, bora niache, sitakuja kupenda. So nafikiri kwamba hiki ndo kitu ambacho anakipitia mama yetu Violet this time, yani yuko kama mtu ambaye amepata ganzi kwenye moyo wake, yani hafili kitu chochote kile kuhusiana na mapenzi, yani hisia za mapenzi kwake zimekata kabisa, hataki kusikia mwanaume yoyote yule. Lakini pia kikubwa ni kwamba episode inayofuata.